Faslun fil idda.
Pia amebadilisha bei kwa malengo gani? Mimi kwamba kitu yangu kuchukua tuko bei ya juu,
Tuingie katika masala ya eda. Mwanamke akiwatwa lazima aketi eda,
wa madhu sila, hiyo pia katika sampuli za uzifu tulizozungumza na watu 10 waitaka chukua halali, yule anahesabu kwamba muamala ni katika sampuli za kusifu ile sila yako kwa sifa ambayo kwamba haiko sila tunasifu ile bidhaa yako ambayo kwamba waiuza, liyarghaba fiha, ili watu wapate kuitaka, bilkadhibi, kwa sifa za kirongo, ni haramu ni haramu.
ingawa lina sharti eda, lakini kitu kijulikanacho ni kwamba mwanamke akiwatwa aketi eda. Sasa eda tuichambue neno eda mpaka tulipate kwa uzuri mahala pake. Hiya almakhudhatu, hiya tamko la eda, maakhudhatun limetukuliwa min aladadi, na idadi.
Wa tahrimi fi ilmu nahi, sharti ya kwamba ni haramu katika hii miamala yote tumeisoma nyuma ni ilmu nahi, ni kujua kwamba huu muamala umekatazwa na Mtume, ima kuna aya au kuna hadithi ya Mtume ambayo kwamba imekataza.
Idda ni idadi, kama vile nao katika ile
Ikiwa huyui
iddatan, inna iddata shuhuri, idadi ya nyezi katika Uislamu ni 12.
hata fi najas, hata katika najas, ikiwa unahisi kwamba unaweza ukafanya haramu kufanya miamala sampuli hiyo, ukamkuta mwenzako kwamba yote wanakununua, ukaubali, ufanyike simu yangu
Kwa hiyo ukiona idda maana yake ni idadi. Lishtimaliha, kwa sababu ile eda hukusanya aladadu, idadi.
Yule malik ngumu, lakini zungumzie njama sasa mimi nikiendea nikamwambia hii simu ni vipi akakuteremshia
Idadi ya nini? Aqra'in, idadi ya haidhi, wa ashhurin, na idadi ya nyezi ghaliban.
Ikiwa sijui kama vile mimi kutumia baadaye ni makosa, hakuna ikiwa najua kwamba haifai, kwamba hii nanunua kuteremshia kwamba haifai, nikafanya
Sasa idadi ya miezi mingapi ndio eda? Idadi ya tohara ngapi ndio eda? Ndio hiyo maana yake ida, maana yake ni idadi.
ni bei itakuwa sawa.
Lakini huwa tumeweza kufahamiana tukiona eda ni idadi ya mwanamke kumaliza eda lake, ambaye mwanamke atamaliza eda ima ni kwa tahara au ni kwa nyezi.
Hapa amesema ilmu tahrimi fi hadhihi almawadi, bei tasihi lakini ma bei tasihi lakini maa tahrim fi hadhihi almawadi, hapa tutapata tahrim katika bei sita ambazo kwamba katika Uislamu hazifai.
Wahia, na eda shar'an muddatan tatarabasu fiha almar'atu,
Ikiwa umeshazijua itakuwa haifai uzifanye.
eda kwa sheria
Haifai kununua kitu ukakiweka kwa malengo kuja kukiuza baadaye.
ni muda ambapo mwanamke atabakia, ataizuilia katika muda kama huo, limaarifati, kwa ajili ya kuweza kuyua, baraatu rahimiha, kuepukana kwa uzao wake, min alhamli, mimba,
Nunua kitu kiuze maisha yako yote utakavyo, miaka ya katazwa. Nenda kanunua samaki shilingi 150, ndo hapo za 500. Nunua tu kitu, si makosa, lakini usiweke ule samaki kwamba ukifika miaka yoyote ya kushinda uuza atakayopanda ya kwamba sasa mimi nitauza mpaka hapa.
au litaabud, ama huketi eda mtu kwa sababu ya amri tu ya Mwenyezi Mungu.
Wakati leo leo wafaa kuuza leo leo ukauza leo leo uza sasa, wakati huo wafaa.
Eda laketiwa na mwanamke kwa sababu mbili: baada ya kuwa amebatwa, kisa lazima aketi na eda.
Haifai.
Ataketi eda kwa muda ambao kwamba tutauzungumza, ili ijulikane kwamba hana mimba.
Katika hali ya kuuza, baadaye katika kesho yake ukazidi watu wanalalamika,
Hii ndio sharti ya kwanza. Sharti ya pili, pia amejulikana hana mimba, lazima aketi eda kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu.
kununua ile kitu, kitu ambao utakuja
Umeelewa?
huyo huja
Manake sasa utakuta kuna wanazuoni siku hizi watoa fatwa tu kwamba mwanamume maadamu uko mbali na mkewe kwa miezi kadhaa, miaka kadhaa, kiatana, hana eda sababu hana mimba.
weka kwamba kesho yake hapo itakuwa Madhhabu yetu ya mwingili mtu kuongeza faida.
Si hivyo. Hata kama mke na mume wameketi mbali miaka 10 au 20, siku akiatana ataketi eda.
Madhhabu yako Imam Malik ni Imam Malik angalia wewe umenunua kwa bei gani, unafaa utie faida thuluth peke yake.
Hii ndiyo taabud.
Umenunua shilingi 100, ongeza shilingi 33 peke yake useme.
Wa huwa na eda istilahan, katika istilahi
Hata kama umetoka na huku ukija huku tayari ile ile hakufai kukata, lakini
ya fiqh, ma la yuqalu ma'nahu,
panda ukishuka shuka
ni kitu ambacho kwamba maana yake hayapatikani akilini, ibadatan kana au ghairiha. Ruka
Tunasoma maudhui ya makuja ni masala ya khiyarat, khiyaru bei, kuna khiyaru sharti, kuna khiyaru aibi, kuna khiyaru tanawi.
ha Wa huwa tayib, na hii at-ta'abbudi, dhamira inarejea kwenye ta'abbudi.
Khiyarat zimekatazwa, nyingine kwa wengine hazifai, ni kama
Istilahan ma la yuqalu ma'nahu, ni kitu ambacho kwamba maana yake haingii akilini,
kwa nimeweka sharti kwamba mimi nainunua hii haina kasoro yoyote. Ukienda ukaikuta na kasoro,
lakini ni amri Mwenyezi Mungu ameiweka.
ukienda
Hii.
Ibadatan kana au ghairiha, sawa iwe ni ibada
Pale Imam Shafi kawa hataki masala ya Ramadhani, njoo tuzungumze na huyu au tuandike kiasi gani pale kwamba nainunua hizi kwa waranti, iwe haina tatizo.
au linginelo, lakini ni jambo ambalo halijulikani kihakika, hata ukataka kulitia ndani mwa akili yako ujue kwamba ni kadhaa, ni kadhaa,
Hapo ikitokea matatizo una sababu za kurejesha, na mimi ninalazimika sasa kurejea kwako nikupe nyingine au nikurejeshe bila kuzungumza hauna
fuata tu. Au litafajuiha, ama eda. Sasa rudia kwenye eda.
bila kuzungumza hali yako itasimama utadumu
Eda litakaliwa kwa sababu mwanamume amemwata mkewe na mwanamke kuwatwa,
kuondoka kuishi soma khiarati ziko sampuli nyingi.
itakuya ni tafajui, kama kumshtua, ala zaujin mata,
Ndio hiyo sharti unaweza weka wewe au unaweza weka
kwa mwanamke mume ambaye kwamba alikufa, mefiliwa na mumewe.
ndio haribu. Sharti ya aibu ni lazima kwamba hii aibu ilikuwapo kabla hajaoa.
Sasa mwambie atulie kwanza, amewatwa, mwambie atulie kwanza.
Ikiwa kasoro imetokea baada ya kumuoa, maanake umeharibu wewe, lazima kuozea ikiwa halali.
Hii ndio eda. Washuriat, na limewekwa eda, asalatan, asili khaswa, sona nasabi an ilikhtilati,
Sio masala ya atarawi, wengine hawakubali atarawi ikitokea na shida baadaye pia
kuhifadhi ile nasaba isitangamane.
anaweza kuja, yani hata aibu ikitokea baada ya kumuoa, na nafsi baada ya siku 2 3, mara siku ile anakuwa sasa ukiwekeana khiaru tarawi itakuwa haifai.
Sababu itakapokuwa mwanamke amewatwa na siku ya pili aolewe, pengine yule mume yana lala naye ikashika mimba, na huu mume naye ameingia, kijana atakwamba nani?
Tumewekeana ile warranty ina warranty
Si ni huyu mwenye kuya mimba, ilhali meyai la watu.
ikitokea na dharura anarejesha kama anaifungua, anabadilisha cha kubadilisha,
Asiwata tumwate kwanza, tumwangalie mpaka tuone hana mimba, aolewe.
Hiyo ndio hiyo
Tajibu iddata lifurqati zawjin hayyin bitalaqin au faskhi nikahin hadirin au ghaibin muddatan tawila,
na kuwa mkitalii haya
kulazimu eda lifurqati zawjin, kwa sababu mume ameatana na mkewe,
kwa mkitalii
hayin, alokuwa hai, mume amemwata mkewe, yani imepambanukana.
nani anamshinda
Furqa ni kupambanukana, na kupambanukana mke na mume kuna mambo mengi.
nani anamtolea akili
Kuna kupambanukana kwa talaka, kuna kupambanukana kwa mauti, kuna kupambanukana kwa fasakh au kwa khula. Zote ni mke na mume wametengana. Furqa ni kutengana. Sasa ima mwanamume aliyekuwa hai ametengana na mkewe bitalaqin
hata ukitaka kufahamu
au faskhi, au kwa ajili ya faskhi nikahi, hadhiri, sawa mume aweko au ghaibi, muddatan tawila,
Harakati zikifuatana katika swala,
kwa muda mrefu.
swala itaharibika. Nitapigia mfano katika kufunga swala na kuifunga. Sasa haya nitaka kidogo nikumbuke ustadhi, nitaingia kwenye skuli na kuona kwa
Nini
sasa hivi
Amekosekana mume kwa muda mrefu,
sana kwa sababu wengi utaona
watia, lakini mume ambaye aliweza kumngilia mkewe
kufunga swala akaweka mtu mkopo mmoja
fi qubulin, katika tupu yake ya mbele,
kisha akafanya ikafika kiwango kimoja kisha
au duburin, au katika tupu yake nyuma,
sasa vipi na haya
bikhilafi ma idha lam yakun watia, kinyume ikiwa ule mume hakumngilia mkewe. Wa in wujidat khulwatan,
Tumetoka kwenye
japokuwa imepatikana faragha baina ya mume na mke. Hapa yataka mlisikie vizuri.
tofauti ya wanachuoni. Kuna harakati ambazo kwamba la budda minha, zile hazihesabiwi kama
Mwanamume aloepukana na mkewe, alotengana na mkewe kwa sababu zifaazo kwa sheria kama zimezoandikwa, lakini kabla ya kutengana, kama mke na mume waliwahi kuketi faragha,
mimi kupiga takbiratul ihram ni haraka, na hii ya pili ni haraka,
ikapatikana wati baina yao,
sita za kwenye nne, maanake mwanzo umeanza sio?
umeelewa? Hapa mwanamke atakuwa lazima aketie siku akitengana na mume. Kinyume, ikiwa wameketi faragha lakini hawakuwahi kufanya kitendo chochote, hakuna eda.
Hazihesabiwi kama
Umeelewa?
haraka ambazo
Pengine yule mwanamume alikuwa mwenyewe ni mgonjwa,
pengine zipo sunna labda pengine Kwako wewe au kule ndani kwamba ikawa ingawa ni sunna kukaa kwenye hijab ambayo kwamba imewacha, lakini madamu si kitu cha si lazima wewe uende kwenye swala, kwamba leo nitakuhesabia ni maumbile ya kwanza ni la pili, maumbile la tatu tuhesabiwa, tunaenda polepole mpaka unasikiliza.
hana nguvu, Kweli keti na mkewe faragha kila siku, kuingia ndani, akifunga milango, kupikwa, kufanya nini, lakini yule bwana hashiki kitu. Umeelewa? Maadamu hakumngilia hana eda, lakini alimngilia siku moja tu, kisa kasafiri kenda zake. Sasa ni mwaka, mudatan tawila.
Lakini sasa hii haraka la budda minha haihesabiwi. Ama baada ya hapo ikiwa umeketi mara mara huku mara mara hesabiwi
Siku atakapokutoa talaka itamlazimu aketi eda, kwa sababu alimngilia.
Na ustadh,
Naam.
zile harakati ambazo kwamba tatu kuzunguka haraka ni mkono, kisha
hata tupo hiyo pia, hata tupo hiyo pia kiingilia keteda.
Hata
miguu mkono uiname uinuke, lazima.
Mfano yaingilia tupo ya mbele ubul ameingilia dubur pia keteda.
Sasa hapo hesabu haraka ni ile ikiwa wewe maneno
Haifai, lakini itakuwa ile tendo limepatikana.
kama haraka wapiga kuziba hapo uangalia sawa, kwamba itakiwa kwamba
Wa in tayaqana bara'atu rahimin, japo yalikana kwamba tumbo lake halina kitu ndani,
hiyo ni kauli.
uzao wake haukushika kitu,
Kauli nyingine ni kwamba zisizidi tatu.
maadamu aliolewa na akangiliwa, aketi eda.
Zinazohesabu kwamba hizi pia ni harakati ambazo kwamba zaweza kutangua swala, lakini zisizidi tatu. Hesabu tatu, mathalan hii hesabu mbili, hesabu tatu, zisizidi.
Waliwatin, au kwa sababu ya wati, keti eda mwanamke aliingiliwa, hasala maa shubha, iliyopatikana na shubha.
Waliozihesabu kwamba hizi zote ni katika harakati, wamehesabu kwamba zisizidi tatu, yani aqalu haraka takbir ni tatu.
Mwanamke ameingiliwa na mwanamume kwa njia ya shubha,
Sasa zisizidi tatu, zikizidi tatu maana kwamba ni katika harakati ambazo kwamba la budda minha.
lazima aketi eda, hata kama ni mke wako, jamaa amemgilia kwa njia ya shubha, basi ataketi eda, naye pia utompata.
Ni harakati, kuzunguka ni haraka.
Lakini shubha fi hilihi, ikiwa ni shubha ya kuonekana ni halali,
Ukizunguka kwa ukazunguka haraka moja inakuwa lakini kuzunguka pita huku moja, mbili, tatu,
sio shubha jamaa amemwendea tu kinyume nyume, amempata amelala, ile itakuwa ni kumbaka, si shubha.
haraka zako nani akiingia wewe muangalia, yule biashara wengine muangalie, pengine
Kama fi nikahin fasid, mathalan ulimuoa mwanamke katika nikaha fasid, haikutimu.
Naomba swali mimi
Kama tumezungumza sharti ya nikaha ni ngapi, nguzo za nikaha ni ngapi, zikakosekana,
katika sala mtu atakana awe
ukamwoa mwanamke bila kutimiza nguzo za nikaha, ukiona ni halali, pengine jamaa akakuadamu tosha, umeelewa?
na godoro kando yaani atakikana kwamba uone lale kwenye sawa kwa sawa kwamba kuketi dalili uko sawa sawa,
Basi mwanamke kamwolea ataketi eda.
uone lale yani katika swala takata sijui aliokushotoni kwako nani na aliokulia kwako
Wa huwa kullu ma lam yujib haddan, kila ndoa isiyolazimu kupigwa hadi ala alwati, kwa mtu mwenye kutenda kitendo.
na mambo godoro na mambo
Tutayarudia masala, kwa nini faida ya ndoa ya eda ni nini katika Uislamu inshallah.
hizi swala zetu pengine swala upumua
Ila hadrati nabii Muhammad al-Mustafa.